Nitwarĩkia ta twarĩkia.
Hapa ni nyumbani kwake Robert Ngotho Mbiriti, karibu na soko la Kwa Maiko, kaunti ya Kiambu.
Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, he rũĩ rwa kũhonania, ĩ rumĩte Gologotha.
Tunakaribishwa na nyimbo za furaha. Bwana Robert, habari?
Yes. Mzuri sana. Yes.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndipo nyumbani.
Oh, na hii picha, oh, hii ndio picha kina Ngotho ni nduguye Charles Thuo, mmoja wa Wakenya 12 ambao walikuwa wamekwama nchini Liberia kutokana na marufuku ya usafiri iliyowekwa na serikali baada ya kuzuka kwa maradhi ya Ebola nchini humo.
Mm, mm.
Thuo ambaye ni mfanyabiashara amekuwa akiishi Liberia na mkewe kwa miaka 2 pamoja na wanawe wawili na mfanyikazi wao. Furaha iliyoje! Familia ya Charles inasubiri kwa hamu kuwapokea.
Sikufurahi, nimefurahi. Kufurahi nimefurahi tayari. Unaona wakati tuliongea naye wakaniambia sasa wanakuja. I was very much happy. I almost jumped up and down ku celebrate. Hata nikapigia marafiki wangu wote nikawaambia kina Charles are coming.
Familia ya Charles inasubiri kwa hamu kuwapokea. Shirika la Msalaba Mwekundu limesimamia shughuli ya kuwarejesha nchini siku ya Jumatatu usiku.
Tulikuwa tumeplan December lazima tuwe na sherehe kidogo. Tuna assemble kama December hivi. Na tukasikia ni kama hawatakuja. Sasa unaona tukaona kweli hapa si mchezo, hapa ni hii kitu ni mbaya zaidi.
Wizara ya Afya imesisitiza kuwa imeweka kila mikakati ya kuhakikisha kuwa Wakenya hao watafanyiwa uchunguzi unaohitajika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kuhakikisha hawana virusi vya Ebola.
Hiyo facility ya KEMRI iko na capability ya kutest the highest levels. Hata sasa saa hizi wanafanya uchunguzi ya vaccine ya Ebola. Hakuna nchi ingine ya Afrika inafanya hivyo. Kwa hivyo tuko na hakika ya kwamba tuko na uwezo wa kufanya hiyo mambo, hatuwezi kupeleka sample huko nje.
Ngotho anasema tayari matayarisho ya sherehe ya kuwapokea wapendwa wao yanaendelea. Isitoshe, Waziri Macharia ameelezea kuwa Wakenya hao wote wataendelea kuchunguzwa kwa siku 21 mfululizo kabla ya kuripotiwa kuwa salama kiafya.
Tutachukua details zako zote, kama mahali unakaa, watu mnakaa nao, na kila details tutaweka, kwa sababu kuna daktari atakuwa akikutembelea kila siku. Tuseme kwa mfano, ukiwa na ugonjwa kama baada ya siku 5, sasa utatolewa huko nyumbani upelekwe kule isolation ward pale Kenyatta, lakini huwezi kuenea hiyo ugonjwa kama before 21 days.
Ni watu wetu. Wewe wagonjwa wasi wagonjwa bado ni watu wetu, unaona? And you cannot abandon your kin in the time of need. Sasa lazima tuende kwanza, mimi ndiye nitaenda kwa laki kwa airport.
Hautaki kujali kama labda wanaweza kuwa wako nayo.
Sasa wataenda kwa nani? Wataenda wapi? Eh? They are coming home. Wataenda wapi? Eh? Eventually lazima utaenda kwa laki ndio walete nyumbani. Wewe wagonjwa wasi wagonjwa, you don't have to care. Kwa vile sasa they are part of you.
Familia ya Robert Ngotho ni mojawapo ya familia zinazosubiri kwa hamu na gamu kuwapokea wapendwa wao siku ya Jumanne. Wapendwa wao waliokuwa wamekwama nchini Liberia kutokana na kuzuka kwa maradhi ya Ebola. Mjio wa wapendwa wao pia ukiashiria jawabu la maombi yao ya kila siku waliokuwa wakifanya. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka kwa Maiko, kaunti ya Kiambu.